Na utakapofyatua sana, si ndio utakuwa unaongeza hasara.
Tufyatue si nguo.
Nguo itakuwa huna.
Msikilize huyo.
Utakapopitiliza kiwango cha kufyatua, nguo hamna, wanatembea peku. Wanasi ndio watakuja zidi kutembea bila nguo wakishakuwa wengi.
Hizo ni sera za magharibi. Watu wamepandikizwa sera za magharibi. Tena na sita hapa kimaksudi. Fanyia kazi unachokisoma. Haya tunayoyasoma ni kukufungua. Hukuambiwa, Rasuli hajakuambia kwamba uzae bila kutumia nini? Akili. Wewe zaa na uzae sana tu, lakini unatumia nini? Akili. Utatumia akili kivipi? Nieleze. Twajua wazi kwamba wewe ili ufanye jambo lako inabidi nini?
Uangalie mahitaji yako wewe mwenyewe,
Haya, imeshaeleweka. Nashukuru kwa jawabu lako. Lakini wakati wa kufanya mradi, unafanya mradi kupitia nini?
vyanzo vyako ulivyokuwa navyo, kwa vyanzo vyako,
Ndiyo, vyanzo vyenyewe ni nini? Changamkeni tena. Msiwe namna hiyo, yani mnanishangaza.
pesa, muda
Pesa, muda ni muda. Umeelewana? Halafu nini? Pesa. Nieleze. Mnanishangaza. Itabidi kesho muingie likizo. Itabidi kesho msije.
na watu,
Yaani mnanishangaza, yani mnakuwa vilaza namna hii.
Yaani mwalimu, tunaunganisha na hapo kwenye uzazi, ndio maana hapo kwenye watoto.
Kwenye nini? Hivyo nakushangaa hapo. Si ndio ulaza wenyewe nakuambieni? Na watu. Umenielewa? Kama mtu ana akili, wewe kama una akili, ili ujikomboe wewe, zaa watoto wengi. Si ndio watakuwa watu wa kukufanyia nini?
kazi, kusaidia,
Ninakushangaa. Umeshasoma hapa ujasiriamali huu.
Lakini mwalimu watakukomboa itakapokuwa wewe hapa mwanzo umeinuka nao vipi?
Sasa kwani mimi nakufanya hapa nini? Hapa ninapokusomesha.
Ndio hivyo alivyosema yule, pengine hali yako duni,
Mimi sipo kwa anasema vipi na kuuliza hivi, ninapokusomesha hapa na kusudia nini?
kutumia haki akili.
Sasa unataka nini? Fanyia kazi unachosoma vo mwalimu.
Mimi nina swali ustaz.
Utauliza. Fanyia kazi unachokisoma.
kisomo.
Mwanao wa kwanza na umri gani?
Miaka 3 na
Miaka 3 tayari ameshakukimbia. Si bado yupo chini ya himaya yako? Ondoka naye kiujasiriamali. Ondoka naye kiujasiriamali. Ukifanya uzembe, hiari yako. Si ndio yale tuliyozungumza hapa juzi? Tukakueleza nini? Kwamba mwenzako yeye awaandaa watoto kimaisha, wewe wadai nini? Anawabana watoto. Matokeo yake uzeeni, yeye kawaandaa, wewe wakwako uliwaachia, hata kukosha vyombo mwanao hajui. Matokeo yake anakupeleka wapi? Jumba la watu wazima. Kaeni makini. Kwa formula ya ujasiriamali ilikuwa Afrika watu wao ni matajiri. Kwa nini nikakueleza hivi? Sababu Afrika mtu mmoja aweza akawa na watoto zaidi ya 4. Tofauti na kwao magharibi. Ukiwa na watoto 4 ni vioja, watu wanashangaa. Watoto wengi sana ni watatu au ni wengi sana. Kitu kinachotutesa, tumeshindwa kutumia Nyenzo zetu. Na ndio maana mimi binafsi nikachukua hizi juhudi nikuzindue. Madamu unao watoto wane, umeshapata mtaji mzuri tu. Utatizama hawa wanangu wane hawa niwafanye wao ni wasaidizi wangu, waje wanikomboe. Na unaelewa hatua za miradi, tutakuonesheni hatua za mradi. Umepanga mradi wako, utaenda nao vipi ili ufikie lengo. Huko ndio nakupeleka bi mwalimu.
Sasa hapo vipi utazaa kiakili hapo uliposema hilo swali?
Kuzaa kiakili. Hujanielewa? Wewe si umeshazaa tayari? Hujazaa? Ndio nikakuambia uondoke nao kiakili waje wakufae. Si ndio kuzaa kiakili huko? Kwamba mimi nazaa sio kwamba najaza nyumba. Nazaa ili hawa ninaowazaa. Umenipata? Waje wawe nini? Ndio watu wangu wa kufanya nao nini? Miradi. Si ndio kuzaa kiakili huko? Sijui umenipata bi mwalimu? Hivyo unapo, hebu tafuta, chukua mtaani kwako. Mtaani kwako. Nyumba yako hii au nyumba yenu hii. Umenipata? Mtaani kwako Amani, mtaani kwenu Bububu, nyumba yako hii. Nenda kushoto majumba matano. Tunaelewana? Nenda kushoto majumba mangapi? Matano. Nenda chini kulia kaskazini majumba mangapi? Matano. Huku majumba mangapi? Matano. Yamekuwa mangapi? 20. Tallahi, utake ukutaka, utabaini kuna baadhi ya familia ndani ya hizi familia 20 kuna wale waliozaa kwa kujaza nyumba tu, lakini hawakuzaa kinini? Kiakili. Utabaini wazi. Iweje wanao ndio waranda mitaani tu, wa wenzako waenda shule? Utasema una akili? Tena kutokwenda shule kwa wanao sio kwamba wakosa nini karo. Wewe ni mjasiriamali, lazima ujipange. Allah amenijalia mashallah, nimepata nyenzo ya watu wa kunisaidia mie. Kumbe nijipange, niende na mwanangu taratibu, aende na shule yake vizuri. Unakuwa mzembe. Wewe ndio mtu wa kwanza kuwawekea sijui season. Umenielewa bi mwalimu? Wewe ndio mtu wa kwanza kuwawekea michezo inaopumbaza watu na ikakupotezea nini malengo. Usiokosa kumwambia mwanangu, leo umesoma nini shule, njoo unionyeshe ulichokisoma. Anakuambia hiki hapa, unakikagua mwenyewe. Ehe, nisomee mwanangu. Unakuwa na uhakika kwamba mwanangu kweli shule afanya nini? Asoma. Yawezekana aishie mitaani huko akarudi. Sote tulikuwa watoto vo. Sote tulikuwa watoto. Si nimekuelezeni kwamba wanakuja wanatoka hapa shule wanakuja kukaa hapa dirishani kwangu. Sijapatapo kuambieni. Mimi nawatimua hapa siku zote mpaka watu wa mitaani wanashangaa, hana kazi yule, atimie sina kazi. Wanatoka hapo shule hapo. Shule ni hii nyumba pili. Wanakuja kukaa hapo. Watoto karibu 20. Ehe, mwafanya hapo nini? Ah, tumefukuzwa shule. Haya, kama mmefukuzwa shule, nendeni nyumbani ili wazee wajue kwamba mmefukuzwa shule, watachukua nini hatua. Akija akikaa hapa, akirudi nyumbani, utajua kwamba hakusoma siku hiyo. Ni uzembe tunaofanya wazee wenyewe, sisi ndio tunaofanya uzembe. Umeshaelewa wazi kwamba katika maisha haja zinatutenza nguvu. Kuna haja za nini? Zina daraja ngapi?
Tatu,
Ya nini na nini?
ya lazima, ya ubora na dharura.
Ya lazima na nini? Ehe, nieleze hii ya wewe kumfuatilia mwanao ni ipi katika hizi?
Ya lazima.
Nani anaifanya? Nani anaifanya? Fanyia kazi, unafunguliwa hapa hapo. Bi mwalimu, tallahi usitake utake.
Waliosomeshwa ujasiriamali wamekomboka zamani. Haya unayoambiwa hapa utaingiza katika maisha yako. Mtu kuja kuoa, anakuja kukutaka uchumba, anakuja kuutaka uchumba mwanao, anakuja kuutaka uchumba ndugu yako. Unajua kwamba amejia nini? Amejia mradi gani? Ndoa. Amejia nini? Mradi wa ndoa, wa ndoa. Unaanza kujiuliza katika ndoa nini haja ya nini ya msingi, nini haja vikamilishi, nini haja ya ubora. Unachekecha, ndio unamkubalia kwamba ndiyo nioe. Leo nani anayefanya? Mtakosa kuachika? Tutaachika sana tu. Sababu anakuja mtu unaona nitolewe nini? Nuksi. Unakubali. Ndio haya matatizo tu. Ndio maana kuna wajane wakawa wengi. Sababu mtu aliyekuja ndio huyo huyo. Rasul amekueleza ubora wa yule anayekuoa ni mwenye dini, mwenye dini. Huyu mwenye dini ndio una nini? Una guarantee kwamba ndoa yako yaweze kwenda mpaka kufa. Sababu atamuogopa Mola wake. Anajua kwamba hii ni dhamana nimepewa. Waolewa ngumi siku zote. Wewe mwenyewe utadai talaka. Nimeolewa ili iwe ngumi au nimeolewa nipate raha kama wanawake wenzangu? Hamjapata kusikia wanawake wanadai talaka? Mbona wanadai sana? Na wengine wapo huku wanadanganywa kwamba mwenye kudai talaka nini? Anaingia wapi? Motoni. Hayo mambo. Na nikakwambia ni kwamba mwenye kudai talaka anaingia motoni. Hakuolewa mtu ili awe mtumwa. Hapana. Huyu kazaliwa kwao ni huru. Ametolewa kwao ni huru wala si mtumwa. Bi mwalimu, tawallahi nisikudanganye. Lengo la ujasiriamali ni kukuzindua utumie nyenzo ulizonazo kwa faida yako mwenyewe. Wallahi, mimi ninao watoto watano, naamini Allah amenitunukia. Mimi hapa ninao watoto watano. Naamini Allah amefanya nini? Amenitunukia. Kuwa mbali na wanangu muda huu ningekuwa nawashughulikia wanangu mie. Hawapo. Nikushughulikie wewe, nikifa wanangu utafanya nini? Utawasaidia wewe mwenyewe. Haya ninayoyafanya natarajia Allah atayarejesha kwa wanangu kwa njia anayoijua yeye, Sinao sasa hivi. Lakini wanangu wangekuwepo hapa, ungekuwa hapo wakawa wasoma ujasiriamali na mwanangu yupo hapa asoma ujasiriamali. Na wewe. Sisi tumeenda kienyeji sana. Una watoto, unacheza. Wewe baada tu ya kuoa pa, baada ya kuolewa pa, unatarajia nini? Si unatarajia upate watoto? Moja kwa moja unaanza kupanga mkakati. Mwanangu wa mwanzo nahakikisha nafikia umri fulani, yupo darasa fulani. Tumeshakueleza kwamba umri wa kuajiriwa ni miaka mingapi? 25. Inatarajiwa kwamba mwanao ukishamaliza chuo kikuu, shahada nzuri, unaenda kwa mpango huo kwamba mwanangu huyu nimemzaa ndani ya miaka, nimemzaa leo pa ametoka tumboni, kumbe ndani ya miaka 25 afanye nini? Ameshaajiriwa. Kwa hiyo ni mradi tayari unao, unaenda nao tokea siku uliomzaa, leo katoka tumboni pa, unaanza kuhesabu moja, miaka 25 nimuone anarudi nyumbani ananiletea mkoba wa zawadi, mama, mshahara wangu. Tatizo tunaenda kienyeji atibi mwalimu. Sisi tunataka yale tuliyoyakosa, wazee wetu walikosa fursa ya kupewa elimu ya ujasiriamali. Ndio tunakaa na nyinyi mudiriki hayo mambo yaliyotukosa, ili wanetu tunaowazaa sisi wasije wakapata shida tunayoipata sie kwa uzembe uliofanyika na wazee wetu. Jamani, msione hivyo. Uliza swali lako sasa.
Mimi swali langu dogo tu, pengine huyo mzee ndo hakupata hiyo elimu.
Sio moja, wewe uliza yote.
Tusiogope.
Hakuipata hiyo elimu ya kuja kuandaa vizuri watoto wake.
Unasemaje?
Mzee pengine hakupata ile elimu ya kuja kumwandaa vizuri ule mtoto wake. Sasa inakuwaje hapo na mtoto wakati hakujenga vizuri?
Si ndio maana tukakueleza kwamba shida tunayoipata inatokana na wazee wetu. Mzee wangu hakupata nini? Elimu hiyo. Ukosefu wa elimu hiyo unatokana na uzembe wa baba yake ambao ni babu yangu. Tunaelewana? Na babu yangu hakupata hiyo elimu ya kumwandaa baba yangu. Naye uzembe huo ameutoa kwa nani? Hivyo hivyo hali kadhalika. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe ukizinduka moja kwa moja uzuie uzembe, ukomee kwako wewe. Wengine wote wajao wafaidi. Sijui kama tupo. Lakini wangapi ndio wanaoelewa haya mambo?
Kwa mfano labda jengine mtoto wenyewe akawa hataki kusoma, umejitahidi kumfanyia jitihada aendelee na masomo na sehemu nyingine tuition nini ili apate kuja kujikomboa, lakini mtoto yule akawa hataki kusoma.
Kuna mambo mengi sana, msije mkafikiria mkisikia maisha ni magumu, ni magumu. Waliosoma ndio wanajua ugumu wa nini? Wa maisha. Kuzaa hakutoshi. Kuna elimu inaitwa nini? Psychology. Tumeelewana? Hii ni elimu ya kuwajua watu, aina za watu, vipi wanafikiria, vipi wanachukua uamuzi. Umenipata? Hii elimu ilikuwa wafundishwa wanandoa, sababu watazaa, ili apate kujua watoto wake alionao ni watoto wa aina gani. Tizameni hivi vidole, havilingani hivyo, lakini vyote vyangu. Au mnafikiri mmeviazima? Kama kati yenu kuna mtu afikiria kwamba hivi vidole ni mmeviazima, atakuwa ni mwehu tu. Wallahi na kuhakikishieni vidole ni vyangu, lakini hakufanya nini? Havikulingana. Na watoto utawazaa hali kadhalika ni wa kwako, lakini hawakufanya nini? Hawakulingana. Kuna huyu ana haraka, kuna mwingine mstahimilivu, kuna mwingine mvivu, kuna mwingine atakalile. Tumeelewana jamani? Kumbe utaishi nao tofauti kwa mujibu walivyo. Umenipata? Kwa hiyo tukienda katika swala lako, wampeleka shule hataki. Tumeelewana jamani? Soma sababu zinazopelekea asitaki. Kitu gani kimempelekea asitaki na kitu gani kilichowapelekea wale wasitaki. Usimlazimishe. Usome zile sababu. Baada ya kuzisoma ile sababu, unaweza kufanya kuziua zile sababu mwenyewe ataenda. Lakini imekuwa kwamba hajaenda shule tayari bakora pa pa pa, hutengenezi. Sababu hujajua sababu. Pengine hajaenda shule leo kwa kuwa ndani wamechelewa kupika. Kaenda jana ana njaa. Tumeelewana jamani? Na juzi alikuwa na njaa. Na juzi akafika shule kule njaa ile, akimjibu mwalimu, mwalimu anaona anadharau, anamchapa mtoto, una kiburi. Kumbe njaa. Tumeelewana? Wewe unacho chakula ndani, lakini mke wako ndio kafanya uzembe wa kufanya wa kupika. Yote hayo mbona yapo? Psychology. Wallahi tungesoma psychology, humpige mtoto. Ila na nadra sana ndio utampiga. Ninaye ndugu yangu ana umri wa miaka 7. Narudi masomoni, naambiwa kwamba huyu shule hataki kabisa. Hataki. Kwa nini? Ametushinda, ame. Kazi yake ni mchezo huko kwenye nini? Game. Vituo vya nini? Vya game. Nikaona mbona hao wazembe hao wameshajua tatizo. Funga mirija ya tatizo. Tumeelewana jamani? Nikamchukua mguu mosi mguu pili, nikamnyaka. Kanionyeshe game zote unakokwenda. Tumeelewana jamani?
Kabla ya kumnyaka nimeshahoji kwanza. Nikawakushanya watoto wa mtaani, hajui hana habari wale wanaokwenda nao. Leo tutaenda game gani? Leo tutaenda game gani? Ili wanieleze zile game station. Tumeelewana? Jana ulikuwa game gani? Nazijua kwanza zipo wapi. Haya, baada ya kujua game station zenyewe idadi zake zilizo jirani na nyumbani, umenipata? Nikaanza step nyingine. Kawaida nyinyi mnakuwa mnaenda ipi kuliko nyingine? Wakanieleza, nikawauliza, huyu bwana mkubwa vipi? Wakasema huyu haji za mtaani anaenda za mbali. Mmenipata? Lakini nikamchukua mguu mosi mguu pili za mtaani zote. Nikaenda nikawaeleza, huyu nikija nikimkuta hapa kwenye game station hii, tumeelewana? Mimi na nyie tutaishiana kwa sheha. Ni haramu vitu kama hivyo mtaani tu. Ukosefu wa elimu ndio maana watu hawavijui. Nyinyi watu wa mtaa mnayo haki ya kueleza kwamba mtaani kwetu hatulitaki jambo fulani. Mkaenda mkamwambia sheha, sheha hakulifanyia kazi, tumeelewana? Sheha hakulifanyia kazi, mnalipeleka baraza la mji. Hatutaki jambo fulani mtaani kwetu. Baraza la mji atakutekelezeni. Lakini elimu hatuna. Nikafata game zote, mnamwona huyu. Na nikaja na picha. Nawaambia kwamba huyu, na kuleteeni picha, yawezekana mpo hapa wengi. Nimekukuta wewe, wenzako hawapo. Picha hii hapa. Wakija wenzako waambie huyu ni haramu kuingia hapa. Mmenipata jamani? Nikimkuta hapa tusilaumiane. Nitaanza hatua ndogo tu ya kukuonesha kwamba sina tatizo na wewe na kupeleka kwa sheha. Ikishindikana tunaenda mahakama. Nikatoka nikaenda hizo za nje anakokwenda. Sababu namrandisha, nikamwambia unieleze zote tunaenda. Mtoto alishangaa. Na picha zake ninazo. Mbona zote alizionyesha? Tumeenda kufika maeneo ambayo siwezi siwezi kueleza. Mpaka nashangaa na game zinafika huku mitaani mbali sana vichochoroni. Nikawaeleza. Akija wanatema pesa zake huko huko. Alikosa pa kwenda. Hana pa kwenda. Ni nini? Ni kwenda shule moja kwa moja. Sababu atoka nyumbani adai shule. Kumbe kaenda wapi? Game. Akifika game anamwambia hapa sipo. Anaenda ile hapa sipo. Anaenda ile hapa sipo. Nini ni sasa? Aende wapi? Sababu akienda kule game station anakuta watoto wenzio wanacheza na nini na nini. Tumeelewa? Wamemtema. Hana wa kucheza naye. Wa kucheza nao wapo wapi? Wapo shule. Sema nini? Mbona kaenda?
Sasa hivi
Wakanishangaa. Yaani walinishangaa nilipokuja na picha wakakosa nafanya nini? Mimi nazungumza tu tunaenda. Wakanishangaa. Mbona kaenda shule? Hakupigwa hapo bakora. Baada ya kufanya hayo nikawaeleza wasalam, narudi zangu mjini. Nilikuwa shamba. Narudi zangu mjini, endelezeni sasa. Kama hawakuendeleza uzembe wao wenyewe, nimeshawapatia njia. Ni swala la psychology. Ilikuwa psychology, tumeelewana jamani, isomeshwe wanandoa. Ndio maana serikali hawezi akakuajiri wewe uwe mwalimu shule kama hujui nini psychology. Sababu mtoto huyu yupo hivi na huyu yupo hivi, wapo tofauti, utadili nao tofauti. Kuna mtoto mwingine kumnyoosha ni kwa bakora, na kuna mtoto mwingine kumnyoosha sio bakora. Na hata huyo kunyooshwa kwa bakora huja kaizoea akawa sugu, akawa nitapigwa alafu nitafanya yataisha. Mnafikiri hivi hivi? Wallahi naomba Mwenyezi Mungu aniepushe nisioe kwa kuoa mimi. Kabisa. Naoa kwa masharti.
Mwenye kutaka kusoma. Sababu gani? Najua huyu pengine hana psychology. Akiolewa itabidi afanye nini? Aanze kusomeshwa.